Jina naitwa Yusuf Kaiza Makame, mbunge ninayestaafu katika jimbo la Chake Chake. Nilichaguliwa mwaka 2015 kwa kura nyingi sana za wana Chake Chake. Mimi nawashukuru sana, namshukuru Mungu, lakini nawashukuru na watu wa Chake Chake kwa kunichagua. Na wakati nachaguliwa 2015, with comparison na wabunge wote wa Pemba, nafikiri hata na Unguja, kwa wabunge wa majimbo, mimi nitakuwa ndo mbunge kijana kwa upande wa chama chetu kilichokuwa cha CUF wakati huo, na hata kwa upande wa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama changu cha sasa. Kihistoria, nilipoingia nilikuwa na miaka 31, 30, 31. Sasa hivi nafikisha miaka 35, 36 around. Kimsingi kwenye harakati hizi za siasa nilianza 2007 kwa kuwa mwanachama wa Chama cha Wananchi. Kipindi hicho nilikuwa nachukua diploma ya Kiswahili na lugha za kigeni pale Takiluki ndani ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Baadaye nikaunga digrii pale kielimu, maana yake naanzie hapo, tuache huku mambo ya sekondari na msingi. Kielimu baadaye pale, baada ya diploma ile ya miaka mitatu 2005 mpaka 2008 nikajiunga na digrii pale pale Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, kuanzia mwaka 2008 mpaka 2011. Wakati namaliza 2011 nikajiunga na masters Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka 2013. Wakati huo huo nafanya harakati za siasa za upinzani. Lakini ndani ya uongozi niseme katika vyuo kwanza nimeshika nafasi kadhaa, lakini nizitaje chache. Ya kwanza nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Pili nikawa mwenyekiti wa serikali za wanafunzi na taasisi za elimu ya juu Zanzibar. Tatu nikawa makamu mwenyekiti wa serikali za wanafunzi na taasisi za elimu ya juu Tanzania nzima. Na mwisho katika harakati hizi za uongozi katika vyuo vikuu nikawa katibu mkuu wa serikali za wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu Tanzania, kwa maana ya TAHLISO. Ndani ya uongozi huu pia nikawa mjumbe wa baraza la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Kipindi kile mwenyekiti wetu wa bodi alikuwa anaitwa Mzee Nasoro Moyo, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, wakati chancellor ni Rais mstaafu Dr. Amani Abedi Karume. Niko na wenzangu ambao tumefanya nao kazi na ambao wako nafasi za juu sasa hivi serikalini. Wa kwanza ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nimefanya naye kazi katika vyuo vikuu vya Tanzania, yeye akiwa mwenyekiti wa TAHLISO, hiyo serikali, hiyo umoja wa vyuo vikuu wa serikali za wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, kwa kifupi tunaita TAHLISO. Yeye alikuwa mwenyekiti wangu mwaka 2011 na mimi nikawa katibu mkuu wake, ndio nikawa katibu mtendaji wa vyuo vikuu au wa TAHLISO. Kwa hiyo yeye sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wako mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Nguvu Agai, mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti, na wengi wengi wako katika sekta tofauti. Na wengine ambao nimefanya nao TAHLISO wapo wabunge kama mimi tulioingia 2015, 2020. Mmoja ni mbunge wa anaitwa huyu mbunge Gulamali, mbunge wa Manonga mkoa wa Tabora, Igunga pale. Huyu nimefanya naye akiwa rais wa NAT, chuo cha usafirishaji, lakini pia mbunge wa Bunda vijijini ambaye alikuwa rais wa mipango. Kwa hiyo tumejifunza uzoefu kutoka vyuo vikuu, tukaadapti uzoefu huo kwenye siasa za nchi mara tulipomalizia.
Mheshimiwa, mara nyingi pale ambapo mwanafunzi anakuwa anasoma, hata kama anafikia vyuo vikuu, kwa kijana mdogo kama wewe, Angetarajia baada ya kumaliza aje atafute ajira serikalini na sio kuingia kwenye siasa. Kwa nini, kipi kimekuvuta moja kwa moja kwenda kwenye siasa baada ya kupata elimu yako kubwa kabisa ya vyuo?
Cha kwanza, mimi niko tokea mwanzo nimeonyesha kwamba niko willing kwenye politics. Willingness, ile willing yangu, utashi wangu ni siasa. Na ndio maana ukiona historia yangu huyu unajua nature ni kiongozi. Kwa sababu nilianza hapo kwa urais, lakini miaka 6 yote niliyotumia SUZA mimi nilikuwa waziri katika serikali za wanafunzi zote kuanzia 2005 mpaka 2011. Ni mwaka mmoja tu ambao mwenyewe nilikataa kuwa waziri wakati nategemea mwaka wa pili wake kugombea urais. Lakini miaka yote nimetumikia wanafunzi. Kwa hiyo nature mimi mwenyewe niko willing kwenye politics, lakini nilikuwa na husudu. Yaani kuhusudu kuwa mbunge, kuwasemea watu, kuwa mwakilishi wa watu na husudu. Na ndio maana hata umeona tendency yangu nimekutana na hawa mawaziri, pengine hawa ndo walioni motivate. Nimekutana na wabunge kadhaa nikiwa na nafasi hizo, nimekutana nao, tumefanya nao shughuli na kaona kwamba kuna umuhimu na mimi kwenda kuwasemea watu.
Mheshimiwa, hawa wenzako wote ambao umewataja ambao ni viongozi sasa hivi walikuwa wameenda kwenye chama tawala. Kwa nini uliamua kujiunga na chama cha upinzani?
Kwanza nataka niseme suala la kujiunga na chama cha upinzani inategemea kwanza kwa mazingira ya wakati huo, lakini pia kujifunza na pia na opportunity kwa wakati huo ilikuwa wapi. Kwa hiyo kimsingi kuenda kwenye chama cha upinzani ni suala la kuchagua. Nilichagua kwa wakati ule na fursa ilikuwa wapi, na ukilinganisha na historia yangu. Lakini pia baada ya kujifunza kwenye upinzani nimeamua kwa makusudi kujiunga na chama cha Mapinduzi. Na hili la kujiunga na Chama cha Mapinduzi sikuamua leo wala jana. Nimetafakari kwa kina kwa muda mrefu, na hasa baada ya migogoro mingi kwenye vyama hivi vya upinzani, kwa sababu nauhusisha mgogoro wa CUF kwenye migogoro yote ya chama cha upinzani. Vyama vya upinzani ndio vile vile, na ndio maana kwenye clip zangu nyingi ambazo nimefanya interview na waandishi mbalimbali, nimekuwa nikisema kwamba hakuna upinzani madhubuti Tanzania kwa miaka 50 ijayo. Kwa maana hiyo, baada ya kujifunza, na kujifunza sio kosa, kujifunza sio kosa. Ukishajifunza ukaelewa, hata enzi za mitume kwa sisi Waislamu tunajua kwamba kuna mitume na manabii walikuwa upande mwingine. Saidna Umar alayhi salam alikuwa ni katika upande mwingine, alikuwa tofauti na mtume, lakini alipojua ukweli akafuatana na mtume na akabashiriwa pepo. Kwa hiyo kimsingi tunachosema kwamba kwenye upinzani tulienda kwa opportunities chance cha kwanza, lakini tukiamini kwamba upinzani kweli unaweza ukaleta mabadiliko ya kweli. Lakini as the time comes, mi bado kijana na nahitaji kulijenga taifa langu nikiwa umri huu, sio mzee, na mataifa yote yanawategemea vijana wao kulijenga taifa. Miaka 5 kwangu imetosha, imetosha kuuelewa upinzani na nikakielewa chama tawala, nikaamini kabisa kwamba kwa miaka 50 ijayo hakuna uwezo wa upinzani wowote na hakuna upinzani madhubuti ndani ya Tanzania, na ndio maana mimi nikajiunga na Chama cha Mapinduzi.